Nimekuwa ni siku njema, imekuwa ni siku nzuri ya baraka tukiwa na Ayubu Mwanisenga.
Yeah.
Ayubu, najisikiaje kuwa mtaani?
Namba. Yaani baba, hii ni neema. Ni neema kuwa mtaani ama tuseme kuwa hai. Kwa sababu unaweza pia kuwa mtaani na hauko hai, yani hauna uzima.
Ndio. Ndio.
Lakini kusema ukweli ni kwamba ninajisikia vizuri sana kuwa mzima. Nafikiri hii ni kwa sababu ya Mungu, wala sio kwa ujanja wetu, wala sio kwa nguvu zetu, wala sio kwamba eti kwa sababu tuna uwezo mwingi sana ama kwamba ndio vipi tujivune.
Ndio. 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 Ndio.
Hapana, ni kwa sababu ya Mungu.
Amen. Vipi mazingira ya hospitali na huku mtaani? Maana nahisi ulimisi mtaani bwana.
Baba, siwezi kuzungumzia sana kwa sababu ukiona wewe uko kitandani, si unajua hospitali sio wewe peke yako unalazwa.
Ya, ni kweli.
Mnalazwa watu wengi sana.
Ni kweli kabisa.
Lakini ukiona kwamba wewe ni mzima, ni jambo la kushukuru Mungu kwa sababu pembeni yako unakuta kabisa kuna mtu anaumwa zaidi yako ama anaumwa kama wewe, na dakika chache unakuta amekata roho ukimuona na macho yako.
Yeah.
Kwa hiyo ni jambo la kushukuru Mungu kuwa mzima. Ndio maana nilipokuwa hospitali nikakumbuka wimbo wako mmoja, sijajua kama umewahi kutoa video.
Asante sana. Ndio.
Anasema kumbuka, kumbuka kwenye ile ajali mliyopata,
Pata wenzako walipoteza maisha, we ukatoka salama. Mungu yuko nawe, Mungu yuko nawe, Mungu yuko nawe, Mungu yuko nawe, hajakuacha, hajakupungukia, yuko na wewe.
So nilipokuwa hospitali nilikumbuka hicho kitu kwamba kumbuka kwenye ile ile ajali uliyopata, wenzako wamepoteza maisha, lakini wewe ukatoka salama.
Ndio. Ukatoka salama. Ya.
Kumaanisha sio kumbuka ule ule ugonjwa uliomuua ndugu yako.
Ugonjwa uliomuua ndugu yako, Wewe Mungu amekuponya, umerudi salama.
Umeona? Wewe Mungu amekuponya, umerudi salama.
Oh yes, glory to God.
Umerudi
Salama, umerudi salama, unaishi salama, unaishi salama. Okay, asante sana Ayubu kwa kunikumbusha kitu cha muhimu sana. Una lipi la kuambia ndugu zako kule Tanzania ambao wanakutazama sasa hivi, ambao pengine walikuwa wanatamani kuiona siku kama ya leo ukiwa na furaha, ukiwa mtaani, ukiwa unatembea? Karibu sana.
Nachoweza kuambia tu kwamba kwa maombi yao nimeweza kuwa mzima na niweze tu kusema kwamba nimewamiss, lakini msiwe na wasiwasi. Kenya ni duniani hapa hapa. Kenya ni kama Tanzania. East Africa ni yetu sote, ni moja.
Sawa sawa, sawa sawa.
So nikiwa Kenya, msiwe na wasiwasi kwamba yule jamaa tafia nchi za wenyewe. Hapana, hapa ni nyumbani. Ndiyo maana unaona kabisa pamoja na matatizo yote, lakini nimeshughulikiwa vizuri na Wakenya hawa hawa.
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Si ni mashemeji zetu.
Ni mashemeji zetu. Jamani, shemeji zetu wa Kenya. Tulivyo furahia kuona Ayubu yuko Ndugu zetu wote wa Kenya.
Ndugu zetu wote. Wa Kenya na popote pale
Na watu ambao sio wa Kenya, maana kuna watu wanatuangalia kutoka Afrika na nje ya Afrika.
Mataifa tofauti.
Kwa hiyo tunatazamwa na watu wote ambao wa Kenya, wa Tanzania, wa Marekani, wa Uingereza, huko Saudia, huko German na maeneo yote duniani.
Ndio.
Okay, sawa. Leo wakati tumeamka, Ayubu akaniambia, brother, leo nataka kula kitimoto.
Yeah.
Nikamwambia sasa hii kitimoto huku itabidi tuitafute popote ilipo tuweze kuipata. Na sasa mpaka sasa tuna masaa kadhaa bado tunatafuta kitimoto. Maana sasa kila tukiuliza kitimoto wanasemaje?
Hatujaipata kitimoto mpaka sasa hivi. Wanasema sasa nyinyi kitimoto ndio gani? Kitimoto ndio gani hiyo? Na kwa nini mnatafuta kiti Yenye iko na moto ya nini? Tunawaambia jamani, tunatafuta kitimoto, nyama, tunatafuta nyama. Sasa kuna nyama gani ambayo inaitwa kitimoto? Sasa ya ndio hivyo. Sasa tumezunguka zunguka, ndio baadaye nikaja kumkumbusha ndugu yangu, nikamwambia ndugu yangu, hapa sio Tanzania. Ukisema kitimoto hapa utazunguka Kenya nzima hawajui. Kwa maana nyingine ni kwamba tunatafuta nyama ya nguruwe.
Ndio, ni kweli, ni kweli jamani.
Yeah.
Kitimoto ni nyama ya nguruwe. Kitimoto ni nyama ya nguruwe. Kwa hiyo kama unasikia ninazungumza kitimoto, maana yake namaanisha nyama ya nguruwe. Sasa aliponiambia ndio tulipoulizia, jamani, hapa tunaweza pata nyama ya nguruwe, ndio wametuelekeza hivi, ndio tunaelekea mahali at least ndio ndugu yangu akule kanguruwe, kwa sababu angalau aweze kupata shavu kidogo kama la kwangu.
Angalau nitoe hamu.
Okay, mi nafikiri asanteni sana kwa kututazama. Furaha yetu ni kuona mnaendelea kutusapoti.
Yeah.
Furaha yetu ni kuona mnaendelea kutuombea, mnaendelea kutufurahia.
Naam.
Tunabarikiwa sana, tunajisikia vizuri sana.
Naam.
Binafsi ninashukuru sana kuona kwamba komenti zenu zimekuwa za baraka. Tunafuatilia kila comment, hata kama ukiona hatujibu, lakini kila comment mnayo comment tunafuatilia.
Ndio. Ni kwa sababu ya wingi wa comment sometimes.
Ni kwa sababu ya wingi wa comment zenu ndio maana tunashindwa sometime kujibu.
Sio kiburi.
Kwa hiyo msijisikie vibaya, sio kiburi na sio dharau, ila tunafuatilia comment, na hata tungeweza kuzungumzia comment chache, lakini kulingana na muda na ndugu yangu ako na kanjaa kakula kitimoto, kwa nafikiri tuseme asante sana. Tunafuatilia comment, tunafuatilia ushauri wenu. Unaweza kutushauri kitu chochote ukaandika message yako hapo ya ushauri, na sisi tutapita nayo na tutapata ushauri kutoka kwako. Zaidi ya yote usisahau kusubscribe channel yangu ya YouTube channel ambayo inakwenda kwa jina la Yohana Mwanisenga. Ingia YouTube, tafuta Yohana Mwanisenga, nisaidie kusubscribe hapo na acha maoni yako hapo, acha ushauri wako, nami na Ayubu tutapita, tutaendelea kupata hekima zenu na busara zenu ili tuweze kufanya maamuzi ya amani ambayo hatutayajutia. Mungu awabariki sana. Nina matumaini ya kwamba kibali cha Mungu kitakuwa pamoja na nyinyi, na furaha ya Mungu iwepo pamoja na nyinyi, na nguvu za Bwana ziwaatamie, na kibali cha Bwana kiwe pamoja nanyi. Zaidi ya yote, Ayubu pia yuko na channel yake.
Naam.
Waeleze kidogo my friend.
Jina ni lile lile Ayubu Arnold Mwanisenga. No. Ayubu Mwanisenga.
Naam.
YouTube Ayubu Mwanisenga, TikTok Ayubu Mwanisenga, Facebook Ayubu Mwanisenga. Lakini zaidi zaidi subscribe kwenye channel yangu ya YouTube Ayubu Mwanisenga. Utapata nyimbo za baraka hapo, unifungue kwenye vifungo, utapata nenda nami, utapata tumevuka milima na mabonde. Nyimbo zote utazipata hapo, na Mungu wa mbinguni aweze kukubariki.
Amen. Basi ubarikiwe sana. Unaweza subscribe channel ya Ayubu Mwanisenga ama unaweza subscribe channel ya Yohana Mwanisenga. Hata na mimi YouTube ni Yohana Mwanisenga, Instagram Yohana Mwanisenga, TikTok Yohana Mwanisenga, Facebook Yohana Mwanisenga na mbinguni Yohana Mwanisenga. Asante sana.
Amen.